Je, ulisikiliza Jambo Kenya?
Wa Kenya, kuna lolote la kusherekea? Kuna chochote cha kuangalia na kusema kwamba kwa hakika tumetoka mbali, tunaenda mbali? Is there anything to smile about ndani ya Jambo Kenya?
Naam. Unakumbuka jana nilifanya Vox Pop, nilizungumza na Wakenya na tukawa na sauti za Wakenya, ndugu yangu. Karibu sana by the way, ha? Vox Pop ni katika kwenda kuzungumza na Wakenya kuambia kesho ni Labor Day.
Asante.
Mnafurahia Labor Day?
Ehe.
Kiukweli ukisikia majibu yao yanasikitisha.
Ni ya kushangaza, ni ya kusikitisha moyo sana.
Wakenya wanalia.
Ehe.
Sijui unasemaje?
Kwanza niseme nashukuru Bwana Tea na watu wote wa Royal Media Service, Radio Citizen kwa kunialika. Kwa majina naitwa BrownAshira, nikiwa katibu mkuu Association of Public Health Officers Nairobi Branch. Na pia mimi ni shop steward ya Kenya Local Government Workers Union Nairobi Branch.
Hiyo ni kumaanisha nini? Kuna Mkenya anashinda.
Hiyo ni kumaanisha mimi nasimamia wafanyakazi katika idara ya ile ya shop ile kwa ward. Tunaweza chukua maoni yao alafu tunapeleka kwa union. Kwa hivyo nawasimamia, lakini ile jukumu langu kubwa mimi ni katibu mkuu wa Association of Public Health Officers.
Kwa hiyo wewe ni kuhakikisha kwamba kilio na maslahi ya wafanyikazi wa afya Nairobi yanashughulikiwa.
Kazi, yes, yameshughulikiwa na amesikizwa na management, which is the governor.
So
Kwa hivyo yes, kwa hivyo siku hii ni siku ya, umeuliza siku hii, siku ilipotezea maana wapi?
yeah.
Na sijasema hii siku ni ya maana sana kwetu kama wafanyakazi.
Ama kwa viongozi, wawakilishi.
Iko mama, hapana, si kwa wakilishi. Mimi ni mchapa kazi. Mimi hata mimi ni mchapa kazi. Na ukikuja Nairobi watakueleza Brown ni mchapa kazi, sababu tumeweza kusaidia wafanyakazi, na mimi kuniona ni mimi ni kijana. I'm very progressive, sababu idea zetu ni zile za kuweza kusaidia wale wafanyakazi. Sababu kitu cha kwanza niseme namna hii, ni siku ya masikitisho leo. Hakuna kitu kama mfanyakazi tunaweza sherehekea, sababu ukiangalia hata enzi zile za Moi ulikuwa unasikia Labor Day, unasikia wafanyakazi wanasikia vizuri, na zaidi ya asilimia 80 ya Wakenya ni wachapa kazi. Wakati nilikuwa skuli, kuna ile wimbo ulikuwa unasema wivu na adui mkubwa wa ujenzi wa taifa.
Uvivu ni adui mkubwa wa ujenzi wa taifa.
Ulikuwa unatuambia kwamba tuamke tufanye kazi, na ukiona kwamba sasa hatuna kitu ambacho tunaweza sherehekea kama wafanyakazi, tunasema kwamba ni vizuri.
Wakati mliandikisha makubaliano, maanake tuliona wafanyikazi wa afya walikuwa wamegoma kote nchini kwa sababu magavana hawajalipa.
Yaani, yes, wakiwa wamegoma kabisa kabisa.
Kwa hivyo unasema kwamba licha ya makubaliano kwamba mtarudi kazini, maanake tulisemekana kuna kaunti tayari zinalipa, zingine zimekubaliana na mkarudi kazini, mpaka leo hamjapata kupata kile kilifanya mrudi kazini.
Yes, Yes. Tulikuwa tupewe nyongeza. CBA inasema tupewe 15%. Na hadi wa leo nataka kusema hivi, na nataka kuambia wasikilizaji, hakuna nyongeza wafanyakazi wa kaunti wameshapewa. Ile kitu ilifanyika SRC. Unajua hii kitu inaitwa SRC ni naweza sema ni shetani.
Kwa nini?
Kwa sababu hii, hebu niseme namna hii. Ni shetani sababu kazi ya SRC si kuset salaries, ni kuadvise. Sasa sisi tulikaa na kama viongozi wa wafanyakazi, wakaa na governor na management, tukakubaliana. Kitu imewekwa mpaka muhuri. Tumeenda mpaka kotini, hata ya Bwana Tea tumeenda tukaregister huko. Inakuja inasema oh hapana, oh nini, ati oh sija tukuhusishwa kitu kama hiyo. Hiyo ni propaganda. Kwa hivyo sasa hivi hatujalipwa na tuko kotini mpaka tarehe 17. Koti itatoa ruling tarehe 17. Tuone kama tutapata. Tuko na imani na wasipotupea hiyo tutaitisha, tutarudi kwa streets tena, sababu sisi ukiangalia maisha imeenda juu.
Japo unatetea wafanyikazi wa afya jijini Nairobi, hii ni siku ya kitaifa.
Nairobi, yeah. Kitaifa ya Kenya yote.
Wakenya wameketi, umesema kwamba wakati wa rais mstaafu Moi kwamba watu walikuwa wanangoja siku hii, maanake watu walikuwa wanajua kwamba tutatangaziwa nyongeza ya mshahara siku hii, kutakuwa na tangazo, na watu walikuwa wanangoja hotuba sana.
Yes. Nyongeza kabisa. You are right. Hotuba sana.
Tulikuwa tunaona Uhuru Park inajaa, lakini leo hii pengine ikiwa siku kama ya leo, hata rais akienda Uhuru Park kujaa, itabidi watumie mbinu nyingine ya kusafirisha wananchi.
Hamna. Nyingine. Yes.
Na wewe tu japo umesema kwamba ndio wewe ni mdogo na ndio uzuri kwamba inaonekana kwamba pengine mambo yatabadilika. Umuhimu wa siku hii tulipotezea wapi? Maanake nyinyi ndio mnawakilisha wafanyikazi na nyinyi ndio mlikuwa mnahakikisha wafanyikazi watajaa Uhuru Park. Mimi nakumbuka pia wakati huo ndio utaona sijui watu wamevaa, wengine wamekuja kwa mjengo, kila mtu anakuja na vile hufanya kazi.
Na ma uniforms zao.
Yes. Yes. Nataka kusema hivi. Unajua kuna kitu inaitwa kwa leadership succession. Succession. Succession ni jambo la muhimu zaidi.
Sababu wale viongozi ambao walikuwa wanatuongoza hapo zamani, unapata kwamba wengi wao miaka yao hata walikuwa watu ambao saa ingine ni wazee kidogo. Sasa kusema wale hawajafanya kazi, sasa kusema, lakini ile kitu nakana tujue ya kwamba LabourDay ilikuwa siku nzuri sana, lakini walipoteza mwelekeo. Wengi wao wananunuliwa tea. Wacha nikwambie ukweli, mimi niko na huzuni sana ukipata kama mzee kama Atwoli anasema sisi tukatwe 15% ya housing levy. Sisi tutaka, wewe hujaangalia hata mfanyikazi mwenyewe mshahara hana, hajaongezewa, amekaa kwa muda wa miaka zaidi ya miaka 10. Na nikisema hivi naongea
Tuna 10,000 za Labor Day kuku appreciate wewe kama mfanyikazi, na Mwala ameuliza leo ni Labor Day, lakini mwezi ujao, mwezi Juni tarehe 1 itakuwa ni siku ama sherehe gani ya kitaifa?
Naam. Kuna holiday nyingine.
Yes.
Watu hawataenda makazini.
naheshimu mzee. Nimesema let me be on record. Nimesema hivi, sipingi Atwoli. Atwoli ana itikadi ya kufanya kazi. Mahali unajua kuna kutofautiana opinion wise.
Yes.
Sio lazima tu atoya kama tunafanana tufanana hata kwa kufikiria. Mafikirio iko tofauti. Tuko pamoja?
You disagree to agree.
We disagree to agree. Ile kitu sisi hatukatai kukatwa pesa. Wacha Wakenya waelewe hivyo vizuri. Hatukatai kukatwa pesa hiyo 1.5%. Ile tunasema kama hiyo pesa ni ya kujenga nyumba, kwa nini serikali situjengee nyumba kwanza kabla itukate? Mnapata iko juu. So tunasema ya kwamba serikali ijenge nyumba. Vile inaweza jengea polisi na nini vitu kama hizo. Ikishajenga then tuipewe hizo nyumba. Tufanye, for example, wafanyakazi wa serikali ni wangapi? Almost 600,000. Wajenge 600,000 units for example. Wape kila mfanyakazi kuja pewa funguo tea yako ni yako ni yako. Sasa kulingana na hiyo mimi nitakuwa na kukata pesa kulingana na vile uko unafanya namna hiyo. The reason why nasema hivyo, Atwoli amesema kwanza tuongeze kwanza ndio tukatwe. Lakini kuna ile increment ambayo hata Federation of Kenya Employers pia wamepinga. Ilikuwa imesemekana tu kwamba tutapewa. It never saw the light of the day.
Zinaruhusu.
Wacha niseme ni sheria zetu ndio sikatai, lakini wacha niseme namna hii. Kwa nini tunakubalisha, kwa nini tusikubali ile inaitwanga nini, change? You know, change is also good. Mzee amefanya kazi. Kwa nini tu asikubalishwe hapo? You know, he was elected and opposed. Alikuwa kuna watu walinunuliwa, sio walifanywa nini, akapewa endorsement nini, delegates wakatoka wale nimekueleza kuna vile walinunuliwa. Wanapewa na opposed for the fourth time. For the fourth time currently.
Na kila term ni 5 years.
For 5 years, yes.
Kwa hivyo COTU Secretary General amekuwepo hapo anaelekea 20 years.
Ni kama hata afadhali Mugabe. Unajua, acha tuseme namna hii. Siko baya.
Burudika, fahamishwa na uelimike ndani ya Jambo Kenya.